Tulikuja tukatangaza juu ya kupatikana mgonjwa mmoja mwenye asili ya Ghana, lakini alikuwa anatokea Ujerumani. Na mnakumbuka kabisa mgonjwa huyu alikuwa amefatana, kizungu anasema mpenzi wake, ambaye ni Mjerumani. Lakini kwa sababu serikali na Wizara ya Afya kwa ujumla ina utaratibu mzuri wa kufuatilia magonjwa haya, tulikuwa tunamhudumia yule ambaye ni mgonjwa, lakini na huyu mama naye tulikuwa tunamfuatilia taarifa zake hatua kwa hatua. Nataka hili lieleweke vizuri kwamba kila kesi tunaoipata sisi tunaifuatilia nasaba yake yote kuhakikisha huyu kakutana na nani na nani na amekaa na nani na nani. Tulifanya testi za kwanza kwa yule mama, bahati nzuri akawa positive. Negative, sorry, akawa negative. Baadaye tukaendelea tena uchunguzi kwa sababu kakana mwathirika na kwa muda mrefu. Tulipofanya uchunguzi wa pili jana tukagundua kwamba yuko positive. Kwa hiyo kwa maana hiyo Zanzibar sasa tunao wagonjwa wangapi? Wawili. Tuna yule Mghana alitokea Ujerumani akapitia Ufaransa, Nairobi na Zanzibar, ambaye alikuwa amefuatana na mwenza wake huyo kutoka Ujerumani, wakapita Ufaransa, wakaja Nairobi, wakaja Zanzibar. Yeye ni Mjerumani. Kwa hiyo sasa hivi tunazo kesi mbili Kidimni, tunaendelea kuzishughulikia na tunaamini kabisa huduma zinazotoa wasiwe na wasiwasi, watapata huduma stahiki. Lakini pia tumepata kesi moja Pemba ambayo tumeichunguza na kwa bahati nzuri kwa testi ya kwanza imeonekana nayo ni negative, kwamba hana hilo tatizo. Lakini kwa utaratibu wetu lazima tuchukue hatua ya pili ya kuhakikisha kabisa matokeo ya mwanzo tuliyopata, je, yanakubaliana na matokeo ya pili. Kwa sasa tunaendelea na hatua ya pili kama tulivyofanya kwa huyu Mjerumani.